Yes. Niko na Guzman Guzu. This is Guzman Guzu. Na tuko ina Digweng. Na leo ni Ijumaa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana
Na naleta vijana wangu wote pamoja. Naleta vijana wangu wote pamoja. Hiyo mambo na pia tutaambiana tu ukweli, lazima tuambiane ukweli kwa sababu mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni uchungu. Na ile Nairobi Business Community ya Marasta kama huyu ndugu yangu ya Marasta iliendanga wapi?
nafundisha naoni ndugu yangu namwambia fahali wawili wakipigana nyasi ndio umia. Vijana tuchanuke, tuangalie mbele. Wa madongo asitugonganishe, si mayouth. Ni youth for youth siku zote.
Kweli.
Youth for youth sio ukabila. Mimi najua meaning ya youth for youth. Youth for youth ya it's non political. Youth for youth ya agenda na youth for youth si ya ubinafsi. Vijana tupenda tushikane, kama mwenzenyu amewakosea amesema pole, na kama pia ukiona mtu amekuomba pole unadhani mnyonge, anaweza pia amua kuamua aonyeshe pia mgongo yake wengine. Na haifai kuwa hivyo.
Sasa inafaa tushikane.
Jo
Inafaa tushikane tupige handshake moto. Na hiyo official ya majenzi ndio tupatane majenzi, tupatane na majenzi na magunzi.
Zombo. Mimi ni Gen Z siku zote.
Mimi ni millennials na huyu ndugu yangu na ni Gen Z wa ghetto. Huyu ni Gen Z wa ghetto, si Gen Z wa smarter. Na tunawapenda sana mandugu zangu.
Roho safi kama pamba.
Ninawaambia kila siku na kila saa, mimi ni content creator. Sasa unajua mnafikiria niko ushago. Siwezi toka Nairobi. Kanairo siku zombo.
Uzombo.
Ijumaa Mubarak.
Inshallah.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni GOON Z Chairman Swaleh Sonko ambaye ameenda mbele na kuweza kusema kwamba ana support the 25th June demonstrations ambazo zitakuwa zikitake pale, ambapo kutakuwa na memorial ya wanajenzi ambao waliweza kuiaga dunia mwaka uliopita wakati ambapo walikuwa na maandamano ya kupinga the financial bill 2024, na ikaweza kupelekea wanajenzi kuweza kuuawa kinyama pale, so watakuwa wakiwakumbuka pale na pia kudemand compensation ya wao. Na pia kuna mambo kadha wa kadha pia watakuwa wakiongelelea pale, kama kudemand government iweze kustop police brutality, na hii ni baada ya kaka fulani ambaye anayefahamika kama Boniface Kariuki kuweza kupigwa risasi kwenye kichwa chake at a cross lynch, na pia kuna huyu mwalimu Albert Ojwang ambaye aliweza kuchukuliwa pale kwa Homa Bay na akaletwa huko Nairobi ambapo aliweza kupigwa kiunyama na baadaye akaweza kuiaga dunia in police custody. Na baada ya hayo yote tukawa kwamba eti kumekuwa na wanajenzi waliweza kufika pale Tuesday na wakademonstrate kudemand justice for Albert Ojwang kwa sababu ya kuuawa mikononi ya wale ambao wanafaa kutulinda pale. Na tukaona kwamba kuna magunsa ambao waliweza kulipwa pale na wakafika pale Nairobi CBD wakaanza kupiga watu, kuiba mali nini nini, na ikiwemo huyu kaka ambaye alikuwa ametoa onyo kali hapo baadaye na kusema kwamba eti wale ambao watajaribu kufika pale Nairobi CBD watadili na wao, na ikaweza kufanya wanajenzi wakaamua kumsalimia na baadaye akaamua kuomba msamaha, na ndiposa ikaweza kupelekea yeye kuweza kusema kwamba on 25th atakuwa pamoja na wao kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kupoteza maisha na pia kuenda police brutality watakuwa pamoja pale. Na hizi habari za kwake hazijapokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa naye kusema hii dini anashinda akijifanyia ndani ndio inamfunza hii ugun. Beauty Point College akasema huyu si Zizu wa Mathare North, na Felo Felo akasema nyinyi mtakufa vibaya. Guz Guz akasema ogopa Mwenyezi Mungu pekee, siku zombo tote, hapana pigia binadamu magoti tena, siku ingine hapo naye uliniangusha. Na kuna huyo anaitwa Hongzi asema tutakuchomea CBD inshallah. Na Njuguna akasema 25th tupatane field, utatoka nyumbani ukiwa kipii urudi ukiwa umetaili. Round hii utajua sisi sio matako yako.
Na kuna anaitwa Chief T alisema youth gani na nyinyi Gen Z maumbwa nyinyi. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale.